Ebana, mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu cha jamii yetu, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku. Vile vile nipende kukumbusha kwamba tumedhaminiwa na DSJ College, chuo cha uandishi wa habari kinachopatikana Ilala, Sharif Shamba na kingine kinapatikana Kilufya. Na leo tuko na mada isemayo, je, ni sahihi kumtafsiri mwanamke kwa mavazi yake? Nipo na wadau hapa mbalimbali, tutapata maoni yao. Utakuwa nami mtangazaji wako Hope Lee. Kaka, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwa majina nakuita nani?
Kwa majina naitwa Hamza Masudi.
Hamza, mimi nina swali hapa.
Karibu kwa swali.
Je, ni sahihi kumtafsiri mwanamke kwa mavazi yake?
Ya, ni sahihi kumtafsiri mwanamke na mavazi yake. Unajua nimejaribu kufuatilia wanawake wengi, unakuta anavaa vile labda vibaya, unakuta amevaa kimini, amevaa labda na skin tight kwa malengo kwamba anajitangaza yeye ana uhitaji wa kupata fedha au kitu fulani kwa mwanaume, kwamba anamuonyesha maumbile yake ili aweze kuvutiwa na yeye. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nikimuona mwanamke kavaa hivyo vinguo vifupi vifupi au nguo zinazobana, pale anajitangaza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sitoridhika naye na wala sitokuwa na kumsapoti kutokana na anavovaa au jinsi ninavyomuona.
Kwa hiyo unasema ni vibaya, ni utandawazi.
Ni vibaya kabisa, ni moja ya jambo baya. Kwa mila zetu za Waafrika tunapenda mwanamke mwenye stara na mwanamke ambaye yuko smart.
Asante sana.
Asante naye pia.
Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima? Nafikiri umelisikia swali.
Ndiyo.
Kwa upande wako unaonaje?
Kwa upande wangu mi naona kumtafsiri mwanamke kulingana na mavazi yake sio sawa, kwa sababu sasa hivi naona mambo ya globalization. Kwa hiyo yani mtu anaenda na lifestyle yake. Maybe mimi hapa, mi sometimes najistiri, sometimes navaa kujiachia kwa sababu naenda na fashion. Na ukiangalia watu wengi sasa hivi wanaenda na fashion. Mtu anaweza akavaa zake akapendeza, maybe ameweka bleach, akavaa vikuku kwa sababu yeye anaona nini ni fashion, ajiuzwa, ni basi watu watavyomtafsiri. Watachukua mtu fulani hivi, Mswahili au mdada fulani ni mdangaji, lakini mtu kavaa yeye ni anapenda, anaenda na lifestyle. So sawa.
By the way, kwa upande wako unasema usimjaji mtu kwa mavazi.
Wanasema don't judge book by its cover, si by the nini.
By its cover.
So yani usimjaji mtu kulingana, maybe naweza nikavaa mimi nikaja, yani kuna sehemu za kuvaa hivyo. Mimi siwezi nikaja nimevaa kikuku au nimevaa nguo za wazi nimekuja chuo. Watu watanijaji vibaya. Basi nimevaa hivyo nimeenda club, nimevaa hivyo nimeenda wapi, it's okay. Kwa nimeenda club nivae maybe kanzu au nivae nini. Usimjaji mtu kulingana na alivyovaa.
Kwa hiyo kuna mavazi ya kuvaa sehemu fulani na kuna mavazi ya kutokuvaa sehemu fulani.
Yeah, kama mtu umevaa hivyo umejiachia maybe kwenye daladala watu watakujaji kwa sababu ile unaona watu ni wengi, unakutana na watu mbalimbali, watu wa ofisini, watu wa dini, so sawa. So, lakini kuna sehemu kama umevaa zako ajabu hivyo, chukua bodaboda nenda, atakaye kuona atakaye kujaji ni yeye. Kila mtu sasa hivi anaishi na maisha yake.
Kama uliweza kumsikia dada Abigail hapa ametoa maoni yake na pia kaka yetu hapa ametoa maoni yake. Wewe unatoa maoni gani? Je, unamjaji mtu kwa mavazi? Ulikuwa nami mtangazaji wako Hope Lee, till next time. Bye bye.